Asante sana. Kwa majina naitwa James Njoroge, mkaji wa Karatina na Mkenya ule kusema ukweli, kuna vitu tatu nataka kuongea concerning what's happening in our country. One, nimeona Mr. President leo ako huko side ya Kisii na Wakisii wamefurahia sana. Pale ameenda kuchagua kuangalia maendeleo vile maendeleo ziko na zile maendeleo ameenda kuangalia kwamba because previously president alikuwa ameamini watu wengine kwenda kumsaidia kuangalia mambo ya development, na wengine walikuwa naendanga vile president amewapatia mandate waende kufanya hiyo wantu yake ku oversee the development initiative na government, walikuwa naenda kupiga nayo siasa. Ndio hiyo president amechukua jukumu yeye mwenyewe kwamba aende aangalie mwenyewe, na kama kuna kitu ya kurekebisha arekebishe, na kama kitu ya kupanga apange nao. That's why hata Mr. President aliimpeach Gachagua last time because alikuwa anatuma Gachagua kwenda kumsaidia kuangalia hizi vitu mambo, vile mambo ziko, lakini president akaona kwamba huyu jamaa alikuwa anaenda kupiga siasa, na that's why ali-initiate impeachment yake, which of course tuna support hapo president. Lakini sasa hii pale Kisii ulienda kuangalia ma development iko, lakini niko na wasiwasi sana because ile nimeona kwamba kuna gari hapo umepatia Shabana FC, na hiyo gari umepatia Shabana FC, kwa maoni yangu naona kwamba like iko below the standard. So Mr. President, mimi naona kama hiyo gari umepatia wa Kisii ile Shabana FC inakaa Super Metro, lakini that's why tunasema hivi Mr. President, because wewe ni mtu umepewa heshima despite umepatia wa Kisii a referral of cancer center ile iko itakuwa kubwa East and Central Africa. That is a big plus to Wakisii. So hao Kisii wasilete shida kidogo kwamba president wawafanyie maendeleo kwao. President amefanya development kwao. Gusii Stadium pia inaenda kuexpandiwa to a FIFA standard. That means Gusii Stadium can host international stadium games. So Mr. President, hapo umefanya mzuri. So Wakisii tulieni. Nataka kusema pia hivi, Mr. President, sisi kama watu ODM pia tuko na shida. Hii mambo ya zoning imeleta too much pressure. Na sisi tunasema hivi, Raila Amolo Odinga alitufundisha siasa. Na tunasema hivi Mr. President, ukienda hivi tumebadilika tena. Unajua hii politics keeps on changing. Changes like a race. Na tumeamua kwamba tumekaa chini kama wana ODM tunaona kwamba kuna possibility ukikuwa our presidential candidate tunaweza bwaga nao watu. Tunasema mambo hivi kikuwa vice versa. ODM itoe presidential candidate, UDA itoe running mate. Ndio tuende tung'ang'ana hao watu because ikienda hivi tutalemewa Mr. President. So cheze kama wewe. Tunaomba hivi kama side yetu kama watu ODM tutoe president, nyinyi mtoe nini, alafu hizo mamini zingine tutagawa. Lakini juu tukienda hivi na hizi mambo ya zoning ishatulemea. Hao vijana wako na nguvu sana na hii side yetu hakuna brain. Hiyo side nyingine bwana wako na janja sana na wako na ina jina the young tax. Huko kwetu tumejaza tu wazee. Yes, hayo ni mapepo Mr. President. So fanya juu chini kama watu wa UDA na watu wa ODM tukusikizeni kabisa, tuweke hiyo arrangement yetu kwa satisfying. Kitu ya tatu nataka kuongea, juzi niliona Senator Methu, president alienda huko, lakini tunaambia tu Methu kwamba I know wewe ni mwanasiasa, you are in a political adolescence, lakini mi usichochwe sana mpaka udharau president. Of course hii ni haki yako na nyinyi pia ni young generation, na hivyo ndio siku hizi mna express yourself, lakini hata kama una upee heshima kwa president ya ofisi yake as individual, kama upee president kama President Ruto jina yake, please obey the office yake. President is a symbol of national unity. So mahali president yuko tuna feel like it's a unifying factor. So usiende sana umgonge president vile ulikuwa umemgonga. Wacha na hiyo mambo bana. Hiyo mambo watu wameshafanya sana. Wakina Orengo walifanya hiyo kitu kitambo. Babu Owino, Babu na Mwambo walifanya hiyo kitu kitambo sana. So Methu na brother yetu wa Central, let's huyu jamaa tumshinde tu, kama mnataka kumshinda, tumshinde tu na ma ideas alternative, because nyinyi mnajiita alternative government. Tukuje tu na idea poa. Lakini pia nataka kuambia my fellow Kenyans kwamba these Central guys pia ni wajanja. Msidhani Wakikuyu ni wafala bana. Hao watu ni wakora 34B. Wanajua bana, watajipanga hapo wakuje bana. Hao watu si mafala. Apart from 24 years Moi amekuwa kwa power. Hizo zingine zibaki na kutoa mbili ya Ruto, ya tatu ya Ruto. Hao Wakikuyu ndio wamekuwa kwa power. So wanajua ujanja hii siasa yote na hii nchi yote. Hata economy ni yao. So lazima we treat them with hand, with care. Kama si hivyo, these people ni wajanja sana. They have manpower, they have numbers, they have the money, they have the intelligence, all the media house ni yao. So the Kikuyu community, we need to handle them with care because if we must mistreat them, hii nchi bana si ni ya kila mtu bana. So those are our brothers, ile tu wako na anga kidogo, lakini pia tutawachanua. So that's why saa zingine hata kama nini hii kitu sikuwa personal, msiattack vile saa zingine naona watu wengine wanaongea kwa social media about this, sisi kama Wakikuyu mbaya sana hivyo. No, we are in all Kenyan. Now Wakikuyu pia wana express their view vile country inafaa.
Si mbaya, hata nyinyi pia mnaweza sema vile mnataka, bora tu msikuwe na madharau, msipigane, msitusiane, msiuane juu ya mambo ya siasa, because everybody want kila mtu kwa hii nchi anataka nchi yetu iende mzuri, na ndio tunasema Wakenya wote please tuungane saa zingine kama sisi Wakristo wale Waislamu tuombee nchi yetu bana. Tuwezi wacha hii nchi yetu kwa washetani bana. Tuombee nchi iende mzuri. Neno president alianza by kuita Wakorino pale. Wakorino kwa sisi kama Wakikuyu, Wakorino church is like ni kama kiculture yetu. Ukiona Wakorino walikubali wakaenda kwa president, there's something they are learning. So Wakorino wako sawa, walienda kuombea president, mambo iko sawa. So wananchi tukua kwa serikali, don't boycott zile services ya government. Kitu ya nne nataka kusema kwamba saa hii wa Kenya kuna wengine pia wajui kwamba saa hii tuko na kitu inaitwa FIFA series. Hapa kuna World Cup ingine kidogo hapa itakuwa Nyayo. Na Wakenya kama tupendana saa zingine tumeboka na saa zingine na siasa. Mnaweza kuja hapa pale Nyayo tuangalie tu enjoy mpira. Tafadhali kwa hao machache nasema thank you so much, may God bless you.